Maji na Umwagiliaji, Mheshimiwa Ali Seif Ungando, mbunge wa Kibiti, sasa aulize swali lake.
Je, serikali ina mpango gani wa kutoa ruzuku kwa ajili ya kulipia umeme na kulipa vibarua katika mradi wa maji kwenye mji wa Kibiti? Na serikali ina mpango gani wa kuongeza mtandao wa usambazaji maji katika mji huo? Swali hili linajibiwa na waziri mwenye dhamana ya maji, Mheshimiwa Injinia Gerson Lwenge.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Seif Ungando, mbunge wa Kibiti, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inafahamu juu ya gharama zinazohusika katika uendeshaji wa mamlaka za maji kuwa ni pamoja na kulipia umeme na wafanyakazi wanaohusika katika uendeshaji huo. Kwa mujibu wa sheria namba 12 ya huduma ya maji safi na usafi wa mazingira ya mwaka 2009, halmashauri za wilaya zimepewa wajibu wa kusimamia uendeshaji wa mamlaka katika kutoa huduma ya maji safi kwa wananchi katika miji yao. Hivyo ni matarajio ya serikali kuwa halmashauri ya mji wa Kibiti inatimiza wajibu wake huo kwa kuwezesha kugharamiaji kupitia bajeti zake na makusanyo kutokana na matumizi ya maji katika mji wa Kibiti. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inafahamu ongezeko kubwa la watu linalosababisha kupanuka pia kwa eneo la mji wa Kibiti. Kwa ufahamu huo, katika mwaka wa fedha 2017/18 jumla ya shilingi milioni 568,477,000 zimetengwa kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika halmashauri ya mji wa Kibiti. Fedha hizo zitatumika katika kuongeza mtandao wa mabomba wenye umbali wa kilomita 5 pamoja na kufua visima vilivyopo ili kuongeza uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kwa kushirikiana na halmashauri ya mji wa Kibiti itaendelea na uwezeshaji katika ujenzi wa miradi wa maji kwa lengo la kuongeza na kuboresha zaidi upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa mji wa Kibiti na Tanzania kwa ujumla.
Mheshimiwa Hawa Mchafu, swali la nyongeza.
Ninakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa visima vilivyopo Kibiti vinazalisha maji kidogo tu lita 4,000, na kwa kuwa mahitaji ya maji kwa sasa kwa wananchi wa Kibiti ni zaidi ya lita 8,000, hivi kwa nini serikali isianzishe mradi mkubwa wa maji kutoka mto Rufiji ili uwafae wananchi wa Rufiji, Kibiti, Kisarawe, Mkuranga na Dar es Salaam? Lakini pia kuunguaungua kwa mota mara kwa mara kunasababishwa na kukatika kwa umeme mara kwa mara. Nini sasa mpango wa serikali kumaliza kazi ya hiyo ili wananchi wa Kibiti waweze kunufaika na mradi huo wa Kibiti? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza za Mheshimiwa Hawa Mchafu kama ifuatavyo. Kwanza, ni kweli anasema uzalishaji ni mdogo kuliko mahitaji, na hili ni jambo ambalo liko maeneo mengi, lakini tunayashughulikia yote haya kwa awamu kulingana na bajeti zinazotengwa na serikali. Kwa hiyo serikali itaendelea kuangalia namna ya kuongeza uwezo wa uzalishaji wa maji ili kukidhi mahitaji yaliyopo, lakini tumejipangia kwamba kwa sasa hivi uzalishaji wa pale unakidhi 70% ya wananchi wa Kibiti, na lengo la serikali tunataka ikifika mwaka 2020 tufikishe 85%. Kwa hiyo tutaongeza vyanzo vingine ili kusudi tuweze kufikisha lengo ambalo tumelipanga. Kuhusu swala lake la pili kuhusu kuunguaungua kwa mota, hili ni tatizo la mahitaji na uendeshaji. Ni lazima vitu kama hivi vinaweza vikitokea. Kuungua kwa mota inawezekana pengine ni matatizo ya umeme unapo fluctuate ukiwa mkubwa sana kuliko kapasiti ya zile mota zitaungua. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana kuona na Wizara ya Nishati kurekebisha ile umeme unaopatikana pale uwe angalau hauleti madhara ya kuunguaungua kwa mota ambazo zimewekwa.
Mheshimiwa Malocha, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa niweze kuuliza swali la nyongeza. Serikali imejenga mradi wa maji katika mji mdogo wa Laela ulioanza mwaka 2014 na umetumia takribani shilingi bilioni 1 na milioni 400. Na mradi huu unaonekana umekwisha, lakini cha ajabu hautoi maji, jambo ambalo limeleta taharuki kubwa sana kwa wananchi wa mji mdogo wa Laela.
Je, ni lini serikali itahakikisha maji yanatoka katika mradi huo?
Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Malocha kama ifuatavyo. Huo mradi anaozungumza wa mji wa Laela nimeutembelea na nimeona umefikia hatua za mwisho. Walikuwa katika ufungaji wa zile solar panels, na katika ufungaji wa solar panels kukatokea kwamba ile mota ambayo iliwekwa haiendani na ukubwa wa zile panels. Kwa hiyo nimetuma wataalamu waende kule wakaangalie namna ya kutatua tatizo hilo. Kwa na kuhakikisha Mheshimiwa mbunge, tutahakikisha kwamba mradi ule ambao umetumia fedha nyingi za serikali unafanya kazi kwa manufaa ya wananchi.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa kuuliza swali la nyongeza. Kunakuwa na matatizo mengi ya miradi mingi ya maji nchini haikamiliki kwa matatizo ya fedha. Lakini mara nyingi tukiuliza hapa, nakumbuka bunge lililopita naibu waziri alikuwa wa wizara hii alikuwa anasema kwamba wakurugenzi wetu wakamilishe taratibu za manunuzi, pesa zipo kwenye wizara. Lakini nilipokwenda kwenye halmashauri yangu mfano, nilienda kuulizia swala hili, wakasema washaandika maandiko mengi tu kupeleka wizarani, lakini mpaka leo pesa nyingi hawajaletewa hizo pesa na miradi mingi imekwama. Sasa naomba kupata kauli ya serikali. Ni nini kauli ya serikali kwa miradi ile ya maji iliyokwama kwenye halmashauri zetu mbalimbali hapa nchini?
Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge, sikupata vizuri jina lake, kama ifuatavyo. Kwanza, kulingana na kwamba fedha za utekelezaji wa miradi zinazopeleka kwenye halmashauri, tumetoa mwongozo kwamba katika bajeti ambayo kila halmashauri imetengewa wanaweka vipaumbele. Wakishaleta andiko wizarani, sisi tunaidhinisha wafanye manunuzi, na wakishafanya manunuzi wakaajiri mkandarasi au mhandisi mshauri, tunapeleka fedha kulingana na certificate. Maeneo mengi wilaya, halmashauri nyingi zimefuata mwongozo huu na miradi inaendelea kutekelezwa. Sasa naomba Mheshimiwa mbunge, baada ya bunge hili tukutane tuweze kuona labda kuna tatizo mahususi katika halmashauri ya wilaya yako.
Swali la mwisho, Mheshimiwa Lubeleje, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ili niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa nilikushamuomba Mheshimiwa Waziri kwamba wataalamu wa utafiti wa visima vya maji, visima ambavyo vitatoa maji baridi, wafike na kufanya utafiti wa visima hivyo. Kwa sasa wananchi wa mji wa Mpwapwa wanatumia maji ya chumvi. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, kuhusu ombi langu hilo la utafiti wa visima vingine maji baridi, ni lini utautekeleza?
Mheshimiwa Lubeleje, kumbe ulishapeleka maombi. Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Lubeleje kama ifuatavyo. Ni kweli ameomba kupata watafiti wa kuweza kugundua maji yaliyoko chini ya ardhi kama yana chumvi au hayana chumvi. Utaalamu wa namna hiyo kwanza haupo. Ni kwamba lazima kwanza tupime maji, tuichimbe, tuyapate yale maji tukayapime, ndio tutajua yana chumvi na chumvi kiasi gani na kama inahimilika. Kwa hiyo sisi tutakachofanya ni kwamba tunakwenda kufanya tu utafiti kuona kwamba maji yapo mahali fulani, yatachimbwa alafu tutayapima na kuweza kuona. Kwa hiyo wataalamu hao tutawapeleka kama anavyoomba, lakini kwa maana ya kujua maji yaliyopo pale, lakini lazima kwanza tuyachimbe ndio tuweze kujua kama yana chumvi au hayana chumvi.
Tunaendelea. Mheshimiwa Dr. Haji Hussein Mponda, mbunge wa Malinyi, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itamalizia ujenzi wa mfereji mkuu na mifereji ya kati ili kuendeleza kilimo katika hekta 7,000 zilizobaki katika skimu ya umwagiliaji Itete? Waziri wa Maji Mhandisi Gerson Lwenge anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Haji Hussein Mponda, mbunge wa jimbo la Malinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa mradi wa umwagiliaji katika skimu ya Itete Ulianza mwezi Mei mwaka 2013 na kukamilika mwezi Oktoba mwaka 2015. Mheshimiwa Naibu Spika, upanuzi wa mradi huu unategemea kwa kiwango kikubwa kiasi cha maji katika mto Mchilipa, kwani usanifu wa awali ulibainisha hekta 1000 ambazo ndizo zilizoendelezwa. Ili kuweza kuendeleza miundombinu ya umwagiliaji katika eneo lililobaki, serikali inajipanga kufanya upembuzi yakinifu kuona kama kuna uwezekano wa kujenga bwawa ili kutunza maji ya mvua ya mto Mchilipa ambayo yatatumika katika kuendeleza eneo lililobaki. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ndogo iliyobomoka ya mfereji, wizara yangu kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kanda ya Morogoro imekwisha fanya mawasiliano na mkandarasi aliyejenga skimu hiyo na amekubali kufanya marekebisho katika sehemu hiyo katika kipindi cha uangalizi.
Mheshimiwa Dr. Mponda, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, usimamizi na ushauri wa kitaalamu jinsi ya uendeshaji wa skimu hii ya Itete inafanywa na wataalamu ambao wanakaa makao makuu Malinyi, kilomita 80 kutoka iliyopo hiyo skimu. Na kwa umbali huo na uhaba mkubwa unaokabili halmashauri ya wilaya ya Malinyi, watumishi hao wataalamu hao wanashindwa kutekeleza majukumu yao ya kikazi. Je, serikali hasa wizara hii ya maji na umwagiliaji mnaisaidiaje halmashauri ya Malinyi ili kuwawezesha skimu hii ifanye kazi kwa kiwango chake, hata kuwapatia gari lililotumika tu? Mheshimiwa Spika. Swala la pili, eneo hili la Malinyi lina neema kubwa ya mito ambayo inatiririka maji masika na kiangazi, ambayo kama ikitumika vyema tutaweza kumaliza kabisa tatizo la uhaba wa chakula katika nchi yetu. Swali langu fupi sana, serikali mna mpango gani sasa kuweza kuongeza skimu zingine katika wilaya ya Malinyi kwenye mito kama ya Sofi, mto wa Laswesa, mto wa Mwatisi, mto wa Furua na mto wa Mafinji, ambayo kama itawekea skimu tatizo la uhaba wa chakula hasa wa mpunga litakuwa limekamilika kabisa? Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Mponda kama ifuatavyo. Kwanza anazungumzia habari ya usimamizi wa skimu ambayo tayari imeendelezwa na tume yetu ya Taifa ya Umwagiliaji. Katika mwaka huu wa fedha tumetenga fedha kwa ajili ya kufanya mapitio ya kuangalia hizi skimu zote ambazo zimejengwa kwa miaka mingi na kuweza kupanga namna bora ya kuziendeleza ikiwa ni pamoja na kuzisimamia. Kwa hiyo tunajipanga katika mwaka wa fedha huu unaokuja tuweze kuangalia skimu zile kubwa ambazo kwanza kulingana na sera tulikuwa tunakabidhi kwa halmashauri au jumuiya ya watumiaji kuziendesha, lakini maeneo mengi tumeona kwamba hayaendani jinsi tunavyopanga. Kwa hiyo tutafanya mapitio na kuona namna bora ya kuweza kuziangalia namna ya kusimamia skimu hizi kwa ajili ya faida ya wananchi. Na swali lake la pili, ni kweli wilaya yake ina mito mingi, na ndio maana tumesema Tume ya Taifa inafanya mapitio ya mpango kabambe wa sera yetu ya umwagiliaji na kuona namna gani bora tunaweza kuyaendeleza maeneo haya kwa kuweza hata kuwakaribisha wawekezaji wakubwa wajenge miradi mikubwa ya umwagiliaji katika maeneo ambayo maji yanaweza kupatikana kwa urahisi.